God bless you, God bless you. Leo nitakufundisha somo zuri zaidi. Maadui watano wanaozuia mafanikio yako pasipo wewe kujua. Mungu anapenda kila mtu afanikiwe. Lakini ukiachilia mbali uchawi, ushirikina, hivi na hivi, unaweza kuzuia usifanikiwe. Lakini kuna maadui watano. Hawa huwa wanazuia mafanikio ya watu wengi, na watu hawafahamu kama ni maadui, wanaishi nao. Lakini leo nitakupatia siri uweze kuwafahamu hawa maadui na uweze kuwapiga teke, uweze kuutoroka umaskini. Moja kwa moja kabisa, adui wa kwanza ni hofu. Kwenye jambo lolote lile la uwekezaji, ili uwe tajiri si lazima uwe mwekezaji, uwe unawekeza sehemu fulani kwa lengo la kupata faida, benefits. Sasa kuna watu wana hofu, wana uoga, kuuliza uliza, kuogopa ogopa, kuna wachelewesha. Mwisho wa siku mtu anajikuta la miaka 58. Unaanzaje uwekezaji la miaka 58? Ulivyokuwa kijana ulikuwa unaogopa. Ikifeli je? Ikishindwa je? Nikifulia je? Endelea kuogopa. Lakini adui wa pili wa maendeleo ni imani potofu. Kuna watu wakija makanisani, usipowaambia wamelogwa wanakasirika. Yaani furaha yao mpaka wamwambie, wewe umelogwa, umelogwa. Hapo sasa ndo naona wewe kweli ni mtumishi wa Mungu. Umeona huu uchawi? Ni mtumishi wa Mungu. Kuna wengine ni wavivu tu, sio kama wamelogwa. Kuna wengine tu ni akili yao imefungwa sehemu fulani. Kuna wengine tu hawana uzoefu tu. Kuna wengine hawajakutana na watu fulani. Sio kila mtu ambaye afanikiwa amelogwa, hapana. Kuna wengine yani akili yao imefungwa tu, akili imejifunga sehemu moja. Toka hiyo ardhi uliozaliwa, nenda katafute riziki kwenye ardhi nyingine. Lakini adui wa tatu ni ukosefu wa siri, ukosefu wa ukimya, kufanya mambo kwa siri, ulopokaji, umbea. Kuna mtu mwingine kila mpango wote anaowaza kashaenda kuusambaza. Watu wanachukua advantage kupitisha pale kumfelisha. Akitaka kufanya jambo lolote kashatangaza, ukoo mzima, majirani wote wanajua. Hilo ni kosa. Lakini adui wa nne ni tabia hasi ama tabia zote mbaya. Mfano ngono nzembe, pombe, lugha chafu. Mfanya biashara yote ambaye ni mzinzi hawezi kufika mbali. Mfanya biashara ambaye ni mlevi mpaka anaanguka kwenye mitaro hawezi kufika mbali. Mfanya biashara ambaye anatukana wateja, matusi, lugha chafu kwa mabosi zake hawezi kufika mbali. Lakini adui wa tano ni uvivu na kukosa ubunifu. Kuna watu ni wavivu kwenye kazi zao, lakini tena bado wanakosa na ubunifu. Wanajikuta biashara zinarani, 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 baada ya muda zinaanguka. Bila shaka umejifunza somo zuri. It's me Rev_yaziel. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.